Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Lakini mama huyu ndo anayekwenda kupigwa vibao pale na mwanaume ambaye yeye muda wote yuko kwenye mapombe, muda wote anahangaika na mambo mengine, muda wote anafikiri kipigo. Hatuwezi kupata viongozi bora, hatuwezi kupata watoto bora kuwa viongozi wa baadaye. Kipato duni sio sababu ya kuwa na ukatili. Mimi naweza kuyasema hayo. Mfano mzuri, iko jamii inayoishi katika mazingira ya dhiki sana, lakini nini kinafanyika? Wanazungumza baba na mama. Ametoa mfano mama mmoja hapa, kama mimi ni mponda kokoto, basi mama wewe, twende tuungane tukasaidiane, tuponde kokoto nyingi za kujaza toroli, za kujaza gari, ili tuweze kupeleka huko tukauze tukapata fedha. Nitoe maelekezo kwa dawati la kijinsia, kwa mheshimiwa hakimu na wale wote ambao ustawi wa jamii wanaosimamia ukatili wa kijinsia, naomba mkiletewa kesi, kesi hiyo ichukulieni uzito, fanyeni haraka upelelezi. Kama mtoto amebakwa leo, mama amefanyiwa ukatili leo, mtoto kakatwa katwa, shika pigwa pigwa na nani, mkishapata kwenye dawati lenu msicheleweshe. Yule aliyehusika aende kwenye mkono wa sheria, achukuliwe sheria, na kama ni kufungwa afungwe, na tutangaze fulani amefungwa kwa sababu ifuatayo. Tutakomesha mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini tunapofumbia macho, kesi zimekuja 20, matokeo yake zinazohukumiwa 2, alafu ushahidi uko wazi, mtoto amefanyiwa ukatili. Wakati mwingine hata kina mama wanawafanyiwa ukatili watoto. Unampiga mtoto wa mwenzio, mtoto umekaa naye ndani, kwa sababu riski imekosekana, unaanza kumpiga mtoto. Baba unampiga mke wako, kisa tu kile ulichokitarajia wewe hakipo. Mkizungumza yote hayatakuwepo. Sasa kama ushahidi umejidhihirisha hauna shida, hebu tupate nafasi twende tupelekwe kwenye vyombo vya sheria, sheria ifuate mkondo wake. Kwa mara moja watu wafikishwe mahakamani ili tuzuie haya.
Tuko karibu na ziwa na mahali hapa shughuli za uvuvi zinafanyika, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisikitike tu kukuambia kwamba katika maeneo haya ndiko kunaongoza ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji kwa vitendo ambavyo sio vya kimaadili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niombe wanawake tusijirahisishe kwa wale wavuvi. Mtu anakuja tu anakuletea ndoo ya samaki unaondoka naye. Naomba sana wanawake wenzangu msiniangushe. Wanawake oye! Wanawake oye! Mtu akikupa ndoo ya samaki usikubali, mwambie hapana, asikufanyie ukatili wa kukubaka wala wa kukushawishi kwa jambo lolote lile.
Niombe kutoa rai kupitia maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa kuwakumbusha wana Kibirizi. Maadhimisho haya yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama jamii tunashirikiana na wadau mbalimbali, lakini na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia kwa makundi yote katika jamii. Hivyo tuyatumie maadhimisho haya kufanya tathmini ya kiwango gani na hatua gani tumeipiga katika kuhakikisha kwamba tunapinga au tunatokomeza matukio yote na viashiria vya ukatili wa kijinsia kwa wanajamii wetu.
Ni jukumu letu sote kuwalinda wanawake na wasichana dhidi ya ukatili aina yoyote, mfano kupigwa, kubakwa, kulawitiwa, kunyimwa umiliki wa mali aina au aina yoyote ya kuteswa. Hivyo basi, wanawake na wasichana wana haki ya kuwa huru, kutonyanyaswa, kupata elimu, kurithi mali na kuamua kupanga wanataka watoto wangapi na kwa wakati gani. Ndugu vijana, dawati la jinsia na watoto, tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia na kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana katika wilaya.
Sababu wanakuwa wameathirika kisaikolojia, wanakuwa wameathirika kiasi kikubwa sana, wanapata maumivu makali, alafu pale wanakosa msaada. Ndio maana sisi watu tunachukulia hilo kulipeleka mbele ili wale watoto waweze kupata msaada zaidi.
Kuwazungumzia wanaume kuwasengenya tu. Sikiliza wewe. Hapo unakula, unalala. Hapa unalipia kodi hapo. Umekuja na kitanda.
Hapana.
Umekuja na godoro.
Hapana.
Shida nini?
Ila mume wangu, mimi nilikuwa nakuomba tu mume wangu.
Sikiliza nikwambie, mimi ndio baba wa kaya. Ndio napanga utaratibu wote. Kuanzia leo hapa. Nikitoka hapa nikienda kutafuta shughuli zangu nisikuta umetoka hapa. Nikikuta umetoka hapa nitakunyoosha wewe. Pumbavu sana wewe. Ishi. Eti mume wangu, kwenye vikoba vikoba.
Mume wangu, kwa hiyo leo hamna kula.
Umeshanivuruga. Umeshanichanganya ubongo wote. Ah, shika. Shika bwana wewe, unaniangalia kwa jicho la huruma wewe, ishi.
1000 mume wangu.
Sasa kwani uko nyuma ya benki wewe? Sio hela hiyo. Ni namba za ukutani eti. Ah, asante.
Karibu.
Nimezaliwa wakati wa nani? Watoto kule.
Ndio mume wangu.
Motenge huyo. Kila wakati umekaa unambembelea tu kama vile yai la kizungu bwana. Wewe vipi wewe? Ishi. Ninawishi. Weka vitu, weka vitu, weka vitu.
Karibu mume wangu.
Asante. Yaani unajua katika moja ya vitu nakutendea. Kwanza mtoto una adabu na heshima, eh? Unaninyenyekea mumeo. Ishi.
Nimepika vizuri mume wangu.
Yaani unajiona sawa kabisa ati mume wangu nimepika vizuri. Umepika vizuri hivi wewe. Alafu matembele jamani Mungu wangu. Matembele haya makavu hivi hata nyanya hakuna kweli. Hivi mimi naweza kula ugali wa hivyo kweli? Eh? Huo ugali kweli umethibitishwa huo. Hata kidole kizani, eh? Hivi wewe ni mtu una shida gani wewe? Eh? Una shida gani? Mweka mtoto chini. Weka mtoto chini.
Sasa mume wangu, wewe
Weka mtoto chini. Tapiga ngumi za kila rangi hapa.
umeniachia 1000. Eh? Ninunue unga, ninunue mboga.
Nimekuacha shilingi ngapi? Eh? Nimekuacha shilingi ngapi wewe? Eh? Mungu wewe. Eh? Sasa leo nakwenda kwenu. Leo nakwenda kwenu. Leo nakwenda kwenu. Haya. Fungasha. Bwana. Nakuumiza wewe. Unaweza kuleta matatizo katika maisha. Kweli, kweli, kweli. Naomba uokoke wewe, usitake kulia katika msisitizo. Inuka. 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 Haya. Kwenda huko. Haya, kulipa na yako. Kwenda, chukua. Shika mzigo wako. Nenda naye huko. Awe Diamond akusaidie baadaye. Pumbavu wewe. Unakuwa ni matatizo mimi wewe. Kwenda wewe mwana, kwenda mwana mnyororo mkubwa wewe. Umeshuka na nywele za vidole 6. Kwenda. Ukala.